Tuongee mpaka hapa kwenye cardiac sphincter kuna kitu kinaitwa pyloric sphincter. Cardiac sphincter ni kizibo cha juu cha tumbo na pyloric sphincter ni kizibo cha chini cha utumbo. Kwa hiyo ninashauri msinywe maji, hasa maji ukiwa umesimama, wala usile chakula ukiwa umesimama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukifanya hivyo basi unakula na sheitani. Lakini wanasayansi walipokuja kutafakari na kufanya kwa ufasaha zaidi, wakagundua kwamba ukimeza ukiwa umekunywa maji umesimama hivi, ukinywa maji umesimama, inakuwa cardiac sphincter au ile kizibo cha juu cha utumbo kinakuwa kinacheza cheza namna hii. Kama kinacheza cheza namna hii, ina maana kwamba ukimeza maji na gastric acid kutoka tumboni inapanda inaingia kwenye koromeo au komeo la inaitwa esophagus. Ikiingia kwenye esophagus inaila ule ukuta wa esophagus. Ukuta wa esophagus unaliwa kwa sababu umetengenezwa kwa squamous epithelia ambazo zinakuwa hazihusiani na ile gesi tumboni. Kwa hiyo zikiwa eroded baada ya miaka 10 mpaka 15, 20 unapata kansa ya gastric au kansa ya komeo. Na ni kansa mbaya. Ukipata kansa ya esophagus ni death penalty. Ocean Road tunakutana na vijana wadogo pale wanakutana na kansa ya esophagus ambayo tunaita, ukishaipata hiyo wewe bwana huna jinsi, unakondeana unakondeana kwa sababu unashindwa kula mpaka unafariki. Ziko sababu nyingine za kansa ya esophagus tunazipata ni mafundi gereji, wapiga rangi, watu wa madini, watu wa rangi mbalimbali hizi. Usihusike na fume zote. Kwa mfano unapiga rangi, wewe unapiga rangi kila saa unanusa, hujavaa maski, ni hatari, inasababisha, inabadilisha hizi element za esophagus na unaweza kupata kansa ya esophagus. Vile vile nasisitiza wale ambao wanavuta mafuta, wale mafundi gereji, au mtu anaambia mafuta weka petroli, ile mbaya sana ile inasababisha kansa ya esophagus kwa sababu inasababisha kuanzia koromeo hapa mpaka huku chini, inabadilisha hizo seli za esophagus. Hizo ni kansa mbili nishazungumzia. Nizungumzia kansa ya koloni, nimezungumzia kansa ya esophagus, na kuja kansa ya colon nakuja kunywa maji nishaelekea kuna nakuja kansa ya prostate. Wengi mtafaidi hapa. Prostate cancer au tezi dume. Research iliyofanyika Canada mwaka 1921 ina 2021, sio 1900. Mwaka 2021 research imefanyika Canada imegundua kwamba at least you have to ejaculate 21 times a month. Any man has to ejaculate. Kila mwanaume amwage manii mara 21 kwa mwezi. Ukifanya kinyuki chini ya hapo, at least umwage manii mara 21. Kama leo umepata bao mbili, kesho au umeona wake wawili, leo umepata hapa na pale, kesho uongeza hapa, kesho kutwa hapa, baada ya siku tatu hapa, lakini umwage manii mara 21. Ejaculation ni kumwaga manii kwa kuchupa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyoelezea. Ukimwaga manii mara 21 kwa siku hutapata tezi dume wewe. Wamefanya research kwa nchi za Kiislamu mara 21 kwa mwezi. Kama una mke mmoja mbembeleze, mpetipeti, endelea na mapenzi ufike mara 21. Ehe, kama una wawili basi inakuwa rahisi, kama una watatu inakuwa rahisi, hapa hapa pale. At least ukutane mara 20. Kwa hiyo andikeni kama mna maswali mtauliza baada ya hapo. Lakini kansa ya tezi dume ukishafuata nature hiyo hutapata kansa ya tezi dume. Tumeelewana? Kansa ya ovary. Tunakuja kansa ya ovary. Ovary ni mayai, ni kansa ya mayai. Kwa nini wanawake unakuta Ocean Road pale wana matumbo yamejaa kama vile ya mjamzito, kiroba cha, unamkuta wanawake, unamkuta anatembea amejazana, hajiwezi hata kupumua hawezi. Ile inaitwa kansa ya ovary. Tuwazalisheni wake zetu. Hapo nitazungumzia kansa ya ovary ya mayai na kansa ya matiti. Jamani, tuwazalisheni wake zetu watoto 7 mpaka 9, 10 huko, 11, 12, 13. Mwanamke akizaa watoto zaidi ya 7 hawezi kupata kansa ya maziwa wala kansa ya, narudia. Sasa Amir Said anambia nirudie. Mwanamke Akizaa watoto zaidi ya 7, 5, kuanzia 5, 7, 9, 10, 11, hawezi kupata kansa ya ovari, ya mayai, wala kansa ya matiti. Lakini mwanamke ambaye hazai, mwanamke ambaye hajanyonywa maziwa na mtoto, mwanamke ambaye hajanyonywa maziwa na mwanaume, mtoto akipumzika, maana mtoto akipumzika, baba unatakiwa unyonye maziwa yale ili kutoa uchafu. Ni matibabu hayo. Usiseme kwamba kunyonya maziwa ni kitu kibaya. Kunyonya maziwa unanyonya, akiwa ananyonyesha unanyonya kama hutaki vile, lakini inanoga, lakini vile vile inatoa uchafu. Kipindi mtoto hanyonyi, zile ducts mabomba yako humu yanatoa damu, yanatoa damu huko, damu inabadilika inakuwa maziwa, maziwa yale ndio yanatoka. Ukiacha vile vinjia, kama haumnyonyi mwanamke, vile vinjia vinafanya calcification, uchafu unakaa, calcium zina calcify, afu inavimba, inaanza kuweka kibuja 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 kibuja, ukifanya unakuta kiuvimbe, kansa. Kisa nini? Wanaume hawajafundwa, hawanyonyi wake zao maziwa. Kwa hiyo tuwe tunawanyonya. Kwa mfano kule Tanga ilitokea kashfa, kina baba wananyonya mpaka watoto wao wanakosa maziwa. Serikali ikaingilia miaka ya 70 80, kile Tanga walikule Tanga walikuwa wanawanyonya wanawake zao mpaka maziwa watoto hawapati. Usifanye hivyo. Kama mama ananyonyesha usiyanyonye maziwa, lakini kama hanyonyeshi, nyonya nyonya maziwa, ule uchafu mchungu unaosikia unaotoka mdomoni, we meza tu, ni safi. Endelea na sex. Lakini ile ni matibabu, unamtibia mkeo, ananogewa, unamnyonya, ananogewa, lakini bado unazuia kansa ya maziwa. Kwa ovari nimeeleza ni mayai yanakuwa yanatumika. Utauliza maswali, ngoja ni flow kwanza. Ngoja ni flow, andikeni, mtauliza maswali. Nafikiri inarekodiwa, itarushwa, watu watasikiliza, lakini cha muhimu ni kwamba andikeni ili tujibu maswali. Sasa kila mkianza ushabiki hivi, wewe onyesha tu kwamba unataka nirudie pale, nitarudia. Lakini usionyeshe sasa kwamba unaanza comment, tutakuwa tutapoteza mwelekeo. Nimezungumzia kansa, narudia sasa. Nimezungumzia kansa ya polymers. Tusitumie plastiki ujize, pamoja na shida huko Mwanza hakuna hela ya kununua chupa 40,000, 50,000, laki na hamsini, lakini tununue chupa kutokana na uwezo wetu. Chupa ziko za Kichina za bei ndogo kabisa, 18,000 20,000 unapata chupa kubwa kabisa. Tununueni hizo, zikivunjika tutanunua nyingine. Usile kwa kutumia kitu kile plastiki, kitu cha moto. Uji unaweka kwa chupa plastiki, usinywe. Chai inawekwa kwa plastiki, usikubali. Mwambie kama kuna kikombe kingine nibadilishie. Wale kina mama wanaopika wali, alafu wali unafunikwa na plastiki, alafu ndio wanafunika na chungu juu. Hapana, mwambie toa hilo plastiki, hiyo polymer, unatuharibia wali wote huo. Maana kina mama mjini wanapika wali, wanaweka vifuniko vyao ni mifuko. Chakula wali ukishapikwa unafunikwa kwa mifuko, ugali unawekwa kwenye mifuko mifuko. Hapana, msikubali mambo yale. Hiyo ni polymer. Nimeelezea kwa upana, nafikiri nimerudia hapo. Nimeelezea maisha yetu tunayoishi mtaani. Mama ntilie, chakula kinafunikwa na plastiki, wakanye. Na akawafundisha wenzako huko wote JAI kule. Kwa sababu mimi sitaweza kuzunguka kila mahali, lakini nina nia ya kuzunguka nchi nzima sasa hivi. JAI imeanza 2009, 2009 na 10 nikiwa internship Mwananyamala pale. Nilisimama nikakemea, sio kwamba najisifu, nilisimama. Yahaya yupo ndiye amiri, alikuwepo katibu yule mwingine, kina Saadi hao walikuja baada ya wiki moja mbili. Mambo yameenda mpaka leo mko nchi nzima. Nina muda mrefu sana sijahusika na nyie, nilikuwepo ninajishughulisha na mambo mengine, lakini nimefika mahali nimejitoa miaka mitatu ambayo mama yangu aliniambia nijitoe miaka mitatu. Miaka miwili nishaenda Morogoro nimejitoa, na mwaka mmoja nitazunguka nchi nzima nikishirikiana na JAI kuhakikisha kwamba tunarudisha Uislamu ule alladhi huwa alladhi arsala rasul, hiyo dini hiyo ambayo sio hii tunayoifuata, hii ya kuibiana viatu msikitini, hii ya kufanya hivi, hiyo sio dini ya Uislamu. Dini itanyooka, na dini ni watu wote, huwezi kujua, usimnyoshee. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema makafiri hawa mnaoita makafiri wa Kristo, si mnaoita makafiri, mimi siwaiti wakafiri, mimi nawaita ni watu wa dini nyingine. Lakini ukimuita mwenzako kafiri ni Muislamu mwenzio au ni Mkristo au ni Myahudi, uwe na vigezo. Usimuingize mtu peponi, Mtume motoni, muingize mtu peponi. Muombee mtu dua nzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema adui yako usimnyime chakula.
Adui yako mpende. Ukimpenda adui yako, wale waganga wafawidhi wanaowakwaza wale. Na hapa siri aliuliza hapa, kwa nini Mwananyamala leo wana hospitali? Wamevumilia, wanakuwa wana bow down. Adui yako anayekufanyia vituko anatumwa, anatumwa na kanisa, anatumwa na nani, anatumwa, hatumwi na kanisa, anatumwa na watu waovu. Kanisa haliwezi kumtuma mtu kufanya uovu. Mtu anayefanya roho mbaya, mganga mfawidhi, manesi wale, madaktari wanaokuonea, huyu kwa nini anafanya hivi, kwa nini hawaokoe watu? Yule mpende, anakufanyia unyambisi, we mfanyie jambo jema, kwa sababu atakuja kukufia yule, atakuwa ni ndugu wa kukufia baadaye akigundua potential yako.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.